Vitu hivyo.
Kizinga vipi?
Safi vipi?
Naona shughuli inaendelea.
Hatari. Shughuli inaendelea. Tupo dakika 90.
Watu wanakata tiketi vibaya mno.
Sio kidogo. Wewe wananchi unawajua, unawasikia. Hawana jambo dogo.
Lakini sold out sijaiona mpaka sasa hivi. Shida nini?
Utaiona una haraka gani? Biashara iliyokuwa njema na mzuri ni ile ya taratibu taratibu. Hey, watu wanakwenda kazini, mtu anakuja hapa kwa kapteni hapa Makumbusho stendi hapa. Anakuja kuchukua tiketi zake 4, 5, 6, safi, anarudi nyumbani anakwenda kutulia. Taratibu. Dar es Salaam Young Africans haina biashara ya kurupu. Dakika moja, wewe watu uwanja wote ule pale ukawajaza kwa siku mbili. Watu wanatoka mikoani shekhe. Watu wanatoka sehemu mbalimbali. Yanga ni ya wote. Kila sehemu ya Tanzania na nje na mipaka nje. Kuna watu, si umeelewa? Hapa nimetoka kutoa tiketi ya mtu mmoja anaitwa Huseni. Huyu Huseni anapatikana Sweden.
Kutoka Sweden anakuja.
Shabiki ndio, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans anaitwa Huseni, anatoka Sweden. Baba ndio anakuja na tiketi nayo hapa.
Kwa njiani nini?
Mimi si nakwambia, ananiambia kapteni nikatie tiketi haraka. Kamkatia tiketi yake hapa. Umeona vitu hivyo? Umeona vitu hivyo? Hii hapa. VIPB 30,000.
Kwa ajili ya mtu kutoka Sweden.
Kutoka Sweden Huseni huyo.
Kipande hiki cha makumbusho nasikia wewe ndio umejikabidhi hiki kwa ajili ya kukatisha tiketi.
Sijajikabidhi. Umeelewa? Nimekabidhiwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja usichokijua. Tuwapongeze viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kwa namna ambavyo wameamua kuwasogezea wanayanga vituo mbalimbali. Unaweza ukaniona mimi niko hapa, ukienda Mwembe Yanga utamkuta Godi Yanga, umeelewa? Ukienda Mbezi utamkuta Jessica Manji, utamkuta Kigelegele, utamkuta Sekeli, wapo pale. Ukienda Feri kule utamkuta Fumau mshairi wa taifa, utamkuta mzee wa Maokoto, utamkuta Natina. Yaani kila sehemu utawakuta wamejaa. Ukija Makumbusho hapa utamkuta Kapteni Kizinga, utamkuta na Suda Yanga, Baraka wametulia. Safi, burudani. Tunawasogezea watu wasipate shida kwenda klabuni kwenda kukata. Watakaopata nafasi ya kwenda pale waende. Lakini kila sehemu mpaka waumini wa Mwamposa wamepata tiketi. Juzi Jumapili wamejikatia tiketi. Na wakaiombea Yanga. Wakaiombea ili tarehe 16. Tarehe 16 twende tukatiki.
Tamasha la mtaani lakini jana umeliona?
Bwana nimeliona.
Noma.
Unaoma kivipi yani? Kwa ile timu?
Wametisha kwenye engo zote.
Yaani kwa timu ile.
Kwenye engo zote.
Wewe nikwambie, yaani noma yake iko wapi kwenye timu ile?
Burudani kali. Kwenye burudani kali, mchezo mkali, wachezaji wakali.
Yaani kwenye maandalizi huku sawa. Kwenye maandalizi huku, ngoja nikwambie kitu kimoja na ili tuambie tu. Yaani wewe utaonekana kama chizi ambaye unakwenda umbali mrefu afu ukirudi hauna kitu. Si umeelewa? Na ili tunataka tuwape darasa wajue. Wao wameuza tiketi 15,000 tu.
15,000. Mbona uwanja umejaa?
15,000 tiketi ndio walizouza kwa sababu kwamba tiketi zilizokuwa zinatumika ni tiketi ambazo ni za fainali ya michuano ya
Aha, zile ambazo hawakuingia.
zile pale ziliuzwa tiketi 45,000, zikabaki tiketi 15,000. Tiketi 15,000 wamezishambulia sijui siku mbili sijui tatu, zimekwisha, alafu wanatoka mbele wanatuvimbia. Yaani wewe unakuja pale unatuvimbia, mishavu imejaa karanga na miogo unatuvimbia. Tiketi 15,000 ndio umeuza, alafu unakuja kututambia. Tiketi zingine zote huku za nyuma ni za wale watu tuliokata kwa ajili ya kwenda kuangalia fainali. Kwa hiyo na dhuluma na wizi zimepita humo humo. Sasa kitu ambacho waliamua kukifanya ili kukwepa aibu, kama jamaa wajanja wajanja hawa, ili kukwepa aibu wakaona jamani, tiketi zilizouzwa 45,000, lakini kwa macho ya kawaida sio wote watakuwa wana tiketi zile. Kwa nini kifanyike? Tumeuza tiketi 15,000 tayari zimekwisha. Kimtandao inasoma sold out. Uwanja umejaa. Je, hawa 45,000 wote wapo? Wengine wamekufa, wengine kadi zaini kadi hawana. Itakuwaje?
Wengine wapo mikoani.
Kwa cha kufanya ni kitu kimoja. Ili asubuhi tu mapema saa 3 watu wako kwenye foleni, wao wakafungulia geti eti kwamba tayari wamefungulia.
Hivi hili ni kweli? Kuna sehemu pia nimesikia walifungua geti saa 3.
Wamefungua geti watu waingie, na sababu ya kufungua geti ili mapema mapema mitandaoni watu warushe, watu waone kwamba jamani, kumbe kule Benjamin Mkapa hakuna tena kiingilio, mageti yako wazi, wewe fika unaingia. Kwa hiyo ina maana wangeacha waingie wale wale waliolipia 15,000 na wale ambao wengine wapo wengine hawapo, Kwenye fainali ile, ina maana wasingekuwa na ujazo wa ule uwanja. Kwa wakaona ili wapate ujazo wafungue mageti watu waanze kufanyaje. Kwa hiyo sisi wataalamu tunasema tunaijua hiyo.
Mashabiki wa Simba Sports wanasema kwamba jana umepigwa mpira mkubwa sana ambao hujawahi kupigwa kwenye matamasha yao. Mpaka nyinyi mnaogopa.
Sasa ndugu yangu, wewe uko wapi? Dunia wapi? Ambapo hujatembelea kwenye mitandao ukaona wanalalamika. Mimi nimemsikia mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Dewji, Azim si nani yule. Mzee wao anasema kabisa hii timu bado. Kama yule mzee na yupo kwenye kamati na bodi, anasema kwa timu hii tuwape muda. Yeye anasema hivyo, wewe nani unabisha? Anakuambia mimi sijaridhika na nimeona, nisiwe mnafiki, niseme ukweli. Kama ameamua kusema ukweli kwamba timu yao bado, na wanakuambia kabisa kwa timu hii kwa timu hii tunaenda kukutana na Yanga, mimi nikuhakikishie mdogo wangu. Yaani kwa timu yao niliyoiona jana Oktoba, sio Oktoba tena, tarehe 16 tunatiki. Tunafanyaje? Hebu sema tarehe 16 tunatiki.
Tunatiki mapema.
Mwana Yanga popote ulipo, kata tiketi yako. Njoo makumbusho hapo, kata tiketi yako. Mpaka kufikia saa 10 mimi nahitaji kuona tume sold out. Na ninavyojua na Yanga mpaka sasa hivi wanavyoshambulia, saa 10 baba sold out.
Sasa hivi saa 7 hii.
Ndio nakwambia muda sio mrefu. Kata tiketi yako, epuka usumbufu. Mimi nakwambia wapo watu watanunua tiketi, ukienda Benjamin Mkapa zikishakuwa sold out, tiketi ya 5000 utakwenda kuuziwa 10,000, utaenda kuuziwa 15,000. Mimi sinapajua Benjamin pale. Hey, kata tiketi yako mapema kuepusha usumbufu. Ukifika pale wewe na familia yako unakwenda taratibu uwanjani, unaingia. Unakwenda kukaa kwenye siti yako, unapata burudani sana.
X Factor Neo Maema umemuona lakini?
Kwa kawaida sana. Kwa kawaida.
Sio kawaida.
Yeah. Kwa kawaida sana. Wewe umemwona mzuri.
Kapteni yule ya juzi hapo timu ya taifa South Africa.
Wanakuambia timu hii waipe muda. Wewe kusikia? Mzee anasema hii timu tuipe muda. Sasa unapokuwa madhara ya kubomoa kikosi, yaani kikosi ambacho kimecheza fainali ya michuano ya shirikisho, wewe umekibomoa. Si umeelewa? Kama umekibomoa kikosi kile, umetengeneza kingine, hichi ulichokileta unahitaji ukipe muda ili wazoeane, si ndio? Kama unahitaji wazoeane, wape muda. Kuna nini tena? Kwa hiyo wapo kwenye ujenzi wa timu. Sisi tumeshajenga, tupo kwenye maboresho. Kwa hiyo nikuhakikishie na niwahakikishie na Yanga popote ulipo. Ni mambo mawili tu ambayo unatakiwa kuyafanya sasa hivi. Jambo la kwanza ni kulipia tiketi yako, jambo la pili ni kununua tofali la ubingwa kwa lengo la kuendelea kuboresha. Hii sisi ndo mashabiki bora she. Wewe unaona shida uliyopitia wewe. Mpaka kuja kunipata mimi Kizinga, umepata tabu sana. Yeye ndio mimi ni shabiki mwenye gharama. Eh? Shabiki na mwanachama wa bilioni 100, unanipata wapi ovyo ovyo?
Wewe thamani yako bilioni ngapi?
Umeulizia kila mimi bilioni 100, wewe mwenyewe umeona shida uliyoipata mwandishi, mpaka kuja kunipata bilioni 100, mimi unanipata wapi?
Tayari.
Umepita huku, umepita huku, anakuambia bwana huyu sasa hivi kumpata mpaka utoe oda. Shida uliyopata mpaka kuja kunikuta. Mimi wa bilioni 100 bwana.
Kwa shughuli ya jana ambavyo imefanyika pale Benjamin Mkapa, ni kuna namna fulani hivi kama mashabiki wa Yanga mmeingia uoga hivi na tamasha leo ni kama mmerudi nyuma hivi sasa. Mmeona shughuli ishakuwa nzito hii.
Kuna shabiki uliyemwona amerudi nyuma? Wewe mwandishi mnafiki wewe. Hakuna shabiki wala mwanachama aliyerudi nyuma. Kasi ya wanayanga iko pale pale, wanaendelea kununua tiketi zao taratibu, wanaendelea kulipia ada zao, na tutakwenda kuujaza insha Allah kwa uwezo wa Mungu kesho. Sisi hatuna haraka. Una haraka ya nini? Sisi klabu yetu ni klabu ambayo ina misingi iliyokuwa bora katika vilabu vyote barani Afrika. Unaweza ukaona Dar es Salaam Young Africans namna ya uendeshaji, unaweza ukaona Dar es Salaam Young Africans namna ya mipango yao, namna ya vitu vyote wanavyovifanya. Sisi sio watu wa kufeki, sio watu wa kukurupuka. Na hata huyo anayeona kwamba thamani ya bilioni 100 sio kweli, nenda kamuulize jengo la Yanga pale na kiwanja chenye square mita 30 na kitu elfu, thamani yake ni bei gani? Yaani jengo tu linapita thamani ya hiyo bilioni 100. Yaani jengo tu lenyewe. Kwa hata huyo aliyetoa tathmini anatakiwa arudi kwenda kutoa tena kampuni ile. Yanga thamani yake sio bilioni 100, ni zaidi ya bilioni 100.
Iongezeke manake.
Iongezeke. Jengo bilioni 100. Bado wakina sisi shilingi ngapi?
Bado mashabiki tena.
Hey, wanachama sio mashabiki.
Na wewe una bilioni 100 wanachama.
Sema wanachama. Sisi wenyewe achukue thamani yetu. Si umeelewa? Thamani ya wanachama wa Yanga wanaolipa ada ni kubwa mno. Yaani kwenye ile bilioni 100 weka bilioni 50. Thamani ya wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wanaolipa ada ni bilioni 50.
Sasa mimi ukanichanganya na Mandala. Mandala timu yake na wanachama 18,000, wengine wamekufa wamebaki 15,000.
Haiwezekani. Umekufa 3,000.
Watu 3,000 wamekufa afu kanichanganya nao yule pale miwani. Yaani Mandala anasimama na mimi, hadhiwa nayo. Yaani Kisugu mimi ukanichanganya na Kisugu. Pasi milioni ukanichanganya na mchungaji. Mashabiki ambao thamani yao iko chini bilioni 20, ukamchanganya na mimi bilioni 100. Unakuwa unanikosea heshima bwana.
Dua ya
Shabiki ambaye hata kadi ya wanachama hana, alafu kasema simame na sisi. Naifikia hatua pale Benjamin Mkapa tuwekewe utaratibu. Shabiki kama Mandala hana kadi ya wanachama, nanyi waandishi mnakwenda kumhoji wa nini?
kumbe ana kadi.
Nenda kawahoji washabiki wa Yanga wenye thamani ya bilioni 100 ambao wanalipa ada, wananunua tiketi huku, mtu analipia tiketi wakati huo mfukoni ana kadi hizi, ana N kadi, ana kadi yake ya wanachama, alafu yupo active. Yaani sasa hivi nimemuomba mkurugenzi Ibrahim Samuel muuza matofali aweke sera ya wanachama wa Yanga wale wanaopata nafasi ya kubishana bishana kwenye vijiwe. Yaani shabiki wa Simba akija kubishana na wewe muulize kwanza una kadi ya wanachama. Kama huna uruhusiwi kubishana na mimi mwenye thamani ya bilioni 100. Ondoka.
Dua ya rais jana umeiona, lakini wanaibeza sana kwamba ile dua walikuwa wanaimba
Dhamira yake ni dua. Kwa hiyo kama kuna anayebeza sawa, kila mtu yupo kwa ajili ya kukosoa. Lakini yule alikuwa anaomba dua, sababu za kuomba dua ametia nia moyoni, huko tuachane napo. Yeye ameomba dua na kweli kuna kila sababu ya kuomba dua kwenye ile timu. Kwa sababu muendeleo, yani hali waliokuwa nayo ni mbaya. Kiukweli lazima tuwe wa kweli. Yule kasoma dua vizuri kwa namna ambavyo dia na nini, nikwambie tu ukweli, dua ni nia ya kwako wewe ya dhati moyoni.
ni nia.
Hata kama utakuwa umeisoma tofauti, hata kama utaitamka tofauti, ni wewe, lakini dua inatoka. Kwa hiyo katika dua yake dhamira yake ni ile moyoni. Hey, kwa sababu mimi nimeipenda ile dua aliyosoma pale kuliko wale ambao ni washirikina walikwenda makaburini kumuomba mtu aliyelala aliyekufa pale awasaidie timu yao ili iweze kuifunga Yanga na timu yao iweze kuchukua ubingwa. She, ukiona mtu anakwenda kumlilia marehemu aliyekufa, jua huyo hapo, huo ni msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo dua ya jana aliyoiomba pale ni bora kuliko wale waliokwenda makaburini kufanya ushirikina wa kuomba mtu aliyelala. Wewe mtu kalala hapo, nana ya kwake hapo, wewe ukamuombe aje akusaidie wewe. Mtu mzima kabisa unakwenda kuomba yule aliyelala pale akusaidie. Sio ushirikina huo? Anakusaidia nini naye hayupo?
Embu nipe takwimu fupi ya jezi zenu sasa hivi. Jezi vipi? Jezi zinatembea?
Achana na jezi. Wewe jezi utakuwa ni mnafiki. Wewe unauliza jezi ya nini? Sawa, wale wanaosema jezi za Yanga zimedoda, nenda kawaulize umezikuta wapi? Ukizikuta katika duka la mtu anauza makumbusho, jezi zipo nyingi zimemjalia, zimejaa, huyo ndo ana mzigo. Nenda kule kwenye maduka ya JSM, bosi mzigo kauza hajauza? Yaani bosi akiuza tu mzigo inatosha. Wewe kama umechukua mzigo kwa bosi, una pisi 1000, unaenda kuwauzia watu bei 70,000, 90, laki, hawataki kununua, unaenda kumlaumu bosi. Ndio unakuja kuniambia mimi umedoda, umedoda wewe. Kwa kawaambia mashabiki wa Simba mzigo umeuzwa. Tajiri GSM kashauza mzigo wake, sasa hivi ameandika 4. Kwa hiyo nyinyi huko mnunue msinunue mtajua wenyewe. Sisi akiuza bosi tu inatosha. Hey, wewe ukawauzia watu jezi laki laki na kitu kwa sababu gani? Ukaa nazo. Lakini bosi akishauza ameuza. Wewe achana na mambo ya jezi. Jezi ile ni bora kuliko jezi zozote duniani. Mpaka Uingereza wamesifia ile jezi kwa sababu ina eneo ambalo ukiskani unakuta miguu yao. Buti la Mangungu liko pale, nenda kaangalie. Hey, Mangungu Mswahili. Ah, ila Waswahili bwana. Kwa nini mnamfanyia hivyo mzee wa watu? Jana yo mzee anawaambia wana Simba wako kimya.
Hawaitiki.
Hawamtaki. Mzee akiwaambia wana Simba akiwaita hawaitiki, akiwaita hawaitiki. Unaona bwana? Baadaye ndo anakuja kusema huko kwa mimi Mswahili. Ila Mswahili. Kwa nini mnamfanyia hivyo mzee wetu, mzee Mswahili?
Tamasha la kesho wewe unalizungumziaje kwa upande wako? Na umejipanga vipi kwa tamasha la kesho?
Hapo ndo umegusa kwenyewe. Muombe Mungu akupe uhai kwa siku ya kesho, uende ukashuhudie radha itakayokuwa burudani. Wananchi hawajawahi kuwa na jambo dogo she. Yaani ukibaki nyumbani shauri yako, nenda kashuhudie kesho, historia kubwa inakwenda kuandikwa. Haijawahi kwenda kutokea. Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee kwenye matamasha haya imejaza viwanja hivyo. Yaani Benjamin Mkapa iko full house, alafu ukiangalia tena huko kwenye shamba la bibi kuna watu.
Yaani mwaka jana Ali Shabani Kamwe hajakaa kwenye kiti ndani akatulia. Kaenda kwenye kiwanja cha shamba la bibi kwenda kuwapa kampani wananchi. Sio, umeelewa? Na niwaambie wana Yanga, shambulieni tiketi kwa wingi. Siku ya kesho tunataka kuona mnakwenda kuonyesha kitu kikubwa mpaka rais wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi afurahi tena. Nendeni mkamsurprise kwa mara ya pili. Mkajaze Benjamin Mkapa, tukajaze na Uhuru, twende tukajaze maeneo yote ya Mbagala yaende akajae. Si ndio? Mimi naamini wana Yanga hawawezi kutuangusha katika hilo.
Hawashindwi kitu.
Hawashindwi mpaka sasa hivi wanaendelea kushambulia tiketi zao. Umeelewa? Wewe tiketi unayo?
Tiketi mimi tena?
Hey.
Mimi mapema, si mimi si mwandishi?
Hey, unayo?
Asubuhi tu.
Unaenda kuchukua kule kwa nani? Ah, sawa. Hamna shida.
Kuna mtu anaitwa Celestine Kuwa. Nasikia ashikiki huyo.
Sio kuwa yule wamemtengenezea jezi ya kuteleza. Wale mabeki wanapenda kushikashika hivi. Hey, mwana Yanga kesho wataenjoy. Ekuwa hatari, bado hujamuona Mohamed Doumbia.
Dumbia. Nasikia anapiga pasi huyo.
Yule sio kupiga pasi, anaitwa pass master. You know pass master? Ukigusa hapa, peleka kule, akipima pasi imekwenda namfikia mtu.
Alikama anasema ile ni AI.
AI.
Artificial intelligence.
Eh bwana wewe, bwana unajua wewe. Twende tukashuhudie vitu. Wewe unamjua Chikola wewe?
Open.
Hey. Chikola anatema mate kushoto anafukia kulia. Mohamed Shabalala Zimbwe Junior. Beki ambaye amemtoa machozi Fadlu. Fadlu kumsikia analia, anakuambia sitakuja kusahau na niliumia kusikia Mohamed Hussein Tshabalala ameondoka. Wewe kusikia?
Na
Nenda kamwangalie Boeli kesho, Tembo mambo yake.
Tembo.
Si umenielewa? Achana na huyo. Kuna mtu mmoja pale kati, dimba la kati, jezi namba 8. Wewe unamjua?
Jezi namba 8.
Hey.
Huyo nani huyo?
Huyu yuko wapi huyu? Dadeki.
Huyo anaitwa Nouma.
Tari. Hey, Kouma.
Kouma.
Hey, sio Nouma, Nouma ni wa Makolo alikimbia.
Alikimbia.
Hey, yule anaitwa Kouma. Serious Kouma.
Hatari hiyo kesho.
Hey, hata
Tarehe 16 vipi tarehe 16 mtani unamwambia nini mtani tarehe 16?
tarehe 16 nishakwambia sisi tunaenda kutiki.
Mapema.
Hey, sisi tunaenda kutiki saa 11 tunaenda kutiki, tunachukua ngao yetu tunaondoka. Sasa kwa timu ile shehe yule anamfunga nani? Yaani wewe ndo kama unaona. Yaani kwa timu ile ngoja nikwambie. Msiwe na ile kauli ya kuwapa moyo. Kawaambie tu kwa timu ile ya jana nafasi ya tatu ya kwao. Na wasipokuwa makini hata nafasi ya tatu haipati. Wanaweza kawa nafasi ya 4. Ya kwanza Yanga, ya pili Azam, tatu Singida, 4 wao. Kawaambie kwa timu ile pale. Yaani kwa timu ile Singida wazuri.
Kuna JKT lakini.
Nakwambiaje? Wasipokuwa makini hata nafasi ya 4 wanakosa na kaa Singida pale. Nani?
JKT.
JKT. Nakwambia.
Hatari hiyo.
Ndio. Ndio, msiwafiche, waambieni ukweli. Timu bado. Timu bado. Yaani hebu angalia mzee anajitokeza anakwambia tuwasupport, tuwape muda waendelee kujiweka sawa, hii timu itakuja kuwa nzuri baadaye. She, hiyo unayosema itakuja kuwa nzuri baadaye itapata muunganiko. Yanga na muunganiko katika kikosi kilichompiga Simba ametoka mchezaji mmoja. Ametoka Aucho, wale wengine wote wapo. Kwa hiyo wala hata wakitiwa wale tarehe 16 hata kocha akiamua waweke wale. Na nikuibie siri tu. Usiwaambie watu. Sawa? Kocha wa Yanga. Kocha wa Yanga. Ukiona kesho Yanga amepata goli 5, chungu muangalie vizuri ndio utaona meno yake. Tabasamu lake utaliona.
Atacheka kesho tarehe 16.
Anatabasamu kuanzia goli la 4 la 5 na kuendelea. Yaani hapo goli la 4 tabasamu lake meno kidogo anafumba. Usipokuwa makini kuangalia vizuri uone kitu. Sasa kuendelea huko ndo unaona furaha. Sasa tarehe 16 kashatuahidi. Kasema kwamba ameshusha idadi ya magoli. Ikifika goli 3 tu ndo ataanza kuongea na utaona meno yake kidogo. Lakini zaidi ya hapo, yani ukitaka uone lile anapiga mzuka ule, kwenye magoli kuanzia 5 kwenda juu.
Kwenda juu.
Mkatili.
Magoli mawili kwa yeye ashangilii.
Acheki na wote yule.
Amenuna.
Yaani mimi nakwambia engineer akatuletea mtu. Yaani kuna kocha wa viungo, kocha hana kitambi. Kocha anakimbizana na wachezaji, unaona wachezaji ulimi ndala. Mchezaji mpaka anaomba maji, hey, hey guy, hey guy, hey, let us go. Huo au inaenda huku inarudi huku, basi mtu anapiga Yanga mazoezi yake anayopiga mazoezi yake. Mimi nakwambia tarehe 16 tunatiki. Serious kabisa, watu ulimi ndala.
Kuna mtu aliniambia kwamba kwa Simba ile iliyocheza jana, hata ikicheza na Yanga Princess Simba anafungwa.
Huyo mtu nitafutie. Huyo ana akili.
Akili.
Mimi nakwambia kwa timu ile ya jana, msio wanafiki waandishi, waambieni ukweli. Jana wametoka wenye timu yao wanalia. Kwa timu hii mimi nakwambia tunaweza tukajikuta watu wa Yanga wenyewe peke yao tarehe 16 pale Benjamin Mkapa.
Wanaweza wasije kweli?
Kwa mchezo ule wa jana, kwa timu ile.
Kwani Kibu Denis ndo kapteni au Kapombe kwa sababu hakuwepo?
Babu mimi sijui. Kuhusu hilo mimi sijui. Lakini ninachojua mimi balaa ni kubwa sana. Tutaenda kuwafanya vibaya.
Tumalize na hili, waite mashabiki kwa ajili ya siku ya kesho.
Bana, umemaliza vizuri. Shabiki wa Dar es Salaam Young Africans na mwanachama popote ulipo duniani, shambulia tiketi. Kama unavyoona timu ya mauzo iko mtaani, fika kokote, fika Manzese pale utamkuta Kilimali Makame na timu yake, wanakuuzia wewe, wamekusogezea wewe mwananchi tiketi. Fika Makumbusho hapa geti la kutokea magari, utamkuta Kizinga kapteni wa mashabiki, utamkuta Suda Yanga, kitoto cha Yanga kipo hapa kwa ajili ya kukukabidhi tiketi yako. Yes, ukitembelea maeneo mengi mengi tu Buguruni utawakuta kina Eliza, kote utawakuta wapi, kila kona tumesambaa kwa ajili ya kuhakikisha tunakusogezea tiketi karibu. Karibu, kate tiketi yako twende tukafanye balaa Benjamin Mkapa.
Kesho geti saa ngapi zinafunguliwa?
Sijajua utaratibu, watafungua mapema watu waende wakapate siti wakae watulie.